Bwana, vita si vyako, mkabidhi Bwana. Vita si vyako, mkabidhi Bwana. Vita si vyako, mkabidhi Bwana. Yeye ni shujaa, atakushindia. Yeye ni shujaa, atakushindia. Yeye ni shujaa, atakushindia. Yeye ni shujaa, atakushindia. Daudi alikuwa ni kijana mdogo, alipigana vita akijua ni vya Bwana. Alishinda vita hivyo, kamuua Goliati kwa uweza wa Mungu. Daudi alishinda. Daudi alikuwa ni kijana mdogo, alipigana vita akijua ni vya Bwana. Alishinda vita hivyo, kamuua Goliati kwa uweza wa Mungu. Daudi alishinda. Vita si vyako, mkabidhi Bwana. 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 Yeye ni shujaa, atakushindia. Yeye ni shujaa, atakushindia. Yeye ni shujaa, atakushindia. Yeye ni shujaa, atakushindia. Vita vyetu si katika mwili, kwa mateke na ngumi, bali katika ulimwengu wa roho na majeshi yake. Bwana wetu ni shujaa, katika yeye tutashinda. Tumkabidhi Bwana vita vyetu ili sisi tushinde. Vita vyetu si katika mwili, kwa mateke na ngumi, bali katika ulimwengu wa roho na majeshi yake. Bwana wetu ni shujaa, katika yeye tutashinda. Tumkabidhi Bwana vita vyetu ili sisi tushinde. Vita si vyako, mkabidhi Bwana. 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 Yeye ni shujaa, atakushindia. Yeye ni shujaa, atakushindia. Yeye ni shujaa, atakushindia. Yeye ni shujaa, atakushindia. Vita ni vya Bwana, si vya kwako.
Sakata lumba na Bwana Yesu, ulimwengu utambue. Cheza imba na Bwana Yesu, luka cheza na Bwana Yesu, sakata lumba na Bwana Yesu, mataifa watambue.
Mataifa sikieni, Mungu wetu anaishi. Kabila zote zitambue ya kwamba Yesu ni Mungu. Makonde, Ndengeleko, wa Bena, Wagogo, Wazalamu, Wakinga, Wahaya, Sukuma, Wachaga, Mang'ati, Mbulu na Masai, Wajita, Wakurya, Washashi, Zanaki, Wakabwa, Waruri, Wafipa, Waha, Wanyakyusa, wote wamjue Yesu.
Cheza imba na Bwana Yesu, luka cheza na Bwana Yesu, sakata lumba na Bwana Yesu, ulimwengu utambue. Cheza imba na Bwana Yesu, luka cheza na Bwana Yesu, sakata lumba na Bwana Yesu, mataifa watambue.
Nitaambatana na Yesu hata kama nichukiwe, mimi nitampenda Yesu. Jamii yote initenge, mimi nitampenda Yesu. Siwezi kumwacha Yesu, siwezi kumkana Yesu, yeye kila kitu kwangu. Tena nenda kawaambie mimi nampenda Yesu, jamii yote itambue ya kwamba nampenda Yesu. Jamani, Yesu ni Bwana, huyu Yesu ni Mungu, Simba kabila la Yuda, Mungu wetu anaishi.
Cheza imba na Bwana Yesu, luka cheza na Bwana Yesu, sakata lumba na Bwana Yesu, ulimwengu utambue. Cheza imba na Bwana Yesu, luka cheza na Bwana Yesu, sakata lumba na Bwana Yesu, mataifa watambue.
Jitahidi ufike,
Mchana wa leo na asubuhi ya leo Bwana, hakika uko mahali hapa. Maana unasema walipo wawili watatu wewe ni mtunza maagano. Baba, nenda kasimame kupitia chombo cha sadaka. Nenda kaachilie baraka kila mmoja. Wako wajane na yatima ambao Mungu amebeba kwa sadaka zao, ili Mungu waweze kukubariki wewe, na wewe Mungu uweze kuachilia baraka kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tamaraka kila mmoja aliyoko mahali hapa, nikutukuze maana ni mtunza maagano. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen.
Na ninyi mnanitaje? Hata hapa mnanitaje? Na ninyi mnanitaje? Hata hapa mnanitaje? Ikiwa watu wa mataifa hawalijui jina langu, ikiwa watu wa mataifa hawalitambui jina langu, ikiwa watu wa mataifa hawalijui jina langu, ikiwa watu wa mataifa hawalitambui jina langu. Petro alimjibu, wewe ni mwana wa Mungu kabisa. Petro alimjibu, wewe ni mwana wa Mungu kabisa. Yesu aliwaambia, Bwana aliwaambia, Yesu aliwaambia, Bwana aliwaambia, mmesaidiwa tuna roho kuyatambua haya, mmesaidiwa tuna roho kuyatambua haya. Yesu aliwaambia, Bwana aliwaambia, Yesu aliwaambia, Bwana aliwaambia.
Unaketi mahali palipoinuka Bwana. Ninakubariki kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya watumishi wako. Wamekuja mbele zako wakiwa na sadaka katika mikono yao, wamekutolea Bwana, wamekubariki Bwana, wamekuinua Mungu, wamekuheshimu kwa njia ya matoleo ya vile ambavyo umewabarikia. Ninakurudisha sifa na utukufu sasa, ukakumbuke mikono yao zaidi na zaidi. Labosa.
Maombi yangu
Mlioko mbele geukia kule kaza hiyo.
yafike kwako,
Geuke kule.
moyo ulioponde utazala
Yeah, Lord.
kiu yangu,
Jesus.
haja yangu, nifanane nawe,
Yes, Lord. Yeah.
nifanane nawe.
Jesus.
Maombi yangu yafike mbele zako, moyo uliopondeka utazalau kiu yangu, haja yangu,
Yes.
Maombi yangu
Ombi. Jamani, kufanana na Yesu. Yes, Lord.
yafike mbele zako Bwana, yopondeka mbele zako. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu, moyo uliopondeka, tazama kiu yangu, haja yangu.
Mahali ulipo unaweza sasa ukakaa. Ninakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Amen. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Karibu kwenye ibada siku ya leo katika kanisa letu la EAGT Moto wa Injili hapa Segese, Kahama. Maana ya ibada ni kuja kujumuika, kupeana siri na mbinu za namna gani ya kushinda ili tuweze kumuona Bwana. Tunatakiwa kupeana siri na mbinu za namna gani ya kushinda. Kuokoka ni jambo moja, lakini baada ya kuokoka nini kifanyike? Tunatakiwa tumsubiri Yesu Kristo. Tunamsubirije? Ndipo hapo tunahitajika kupeana mbinu na siri za namna ya kuweza kushinda ili hatimaye tukamwone Bwana mawinguni. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Andika leo, nataka tujifunze somo moja linasema kuvunja agano la mipaka uliowekewa na adui zako. Kuvunja agano la mipaka uliowekewa na adui zako. Naomba niombe kwa ajili ya neno. Baba, ninakubariki mfalme kwa ajili ya wakati huu tena. Ni wakati wa kwenda kusikiliza neno lako. Ninakabidhi madhabahu yako mbele zako na kwenda kulisema neno ambalo Bwana wewe umetuachia kwa ajili ya kupeana siri na mbinu za kushinda ili kuweza kukulaki mawinguni. Ninaomba utawala wako Roho Mtakatifu utawale kinywa changu, akili, mawazo na ufahamu, ili wewe udumu wa kuinuliwa na kuaminiwa, katika jina la Yesu hai. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kuvunja agano la mipaka uliowekewa na adui zako. Kwa hiyo tunaposema kuvunja, maana ni kitu ambacho kimeimarika, kiko imara. Ili kukiharibia uimara wake, tunatakiwa kuvunja. Agano ni makubaliano baina ya pande mbili, na agano hili aghalabu huwa linalindwa na sheria. Agano ni makubaliano baina ya pande mbili, ambazo makubaliano hayo huwa yanalindwa na sheria, na sheria hiyo huwa inasimama pande zote kulingana na mkataba au agano mlivyoliweka. Kwa hiyo agano ni makubaliano. Mipaka, naweza nikasema mipaka ni sehemu, ukingo au mwisho wa ulikoweka. Ni mwisho kati ya falme na ufalme au upande na upande. Mpaka ni sehemu inayotenganisha pande mbili. Hiyo inaitwa mipaka. Kwa hiyo katika maisha yoyote ya Mkristo, maisha yoyote ya Mkristo, wewe umezaliwa na wazazi ambao wanamjua Kristo, au wazazi wasiomfahamu Kristo, ujue liko agano ambalo katika maisha yako liliwekwa wewe kwa kujua au kwa kutokujua. Agano hilo liliwekwa na wewe, liliwekwa na wazazi, liliwekwa na ukoo na familia. Mimi sijui. Nachokijua ni kwamba kila mmoja kabla ya kuokoka kulikuweko na maagano yaliyowekwa. Sasa hayo maagano yaliwekwa na mipaka. Wakasema huyu mtu anatakiwa aishi, lakini mpaka wake uwe ni hapa. Anatakiwa akue kiroho, lakini mpaka wake usizidi hapa. Hilo ni agano liliwekwa. Sasa leo sifundishi aina ya mipaka uliowekewa. Najua kila mmoja anaelewa mpaka uliowekewa. Ndio maana unaweza kukuta unakuwa kiroho, lakini ukifika level fulani unaporomoka, unaanza zero usipokuwa makini. Unaweza ukashangaa unasonga mbele kiuchumi, uchumi wako unakwenda. Leo unaanza na baskeli, unanunua pikipiki, unanunua gari. Ukifika somewhere vyote vinaporomoka, unaanza upya kutembea kwa mguu. Maana yake umefika kwenye limitation ambayo adui yako alikuwekea. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukashangaa mtu alikuwa kanisani anapiga mbio vizuri, tangu ameokoka tunamchukua kama role model kwamba unataka kujifunza kwa mtu fulani, anakwenda, lakini baada ya muda unashangaa mabadiliko ya ukuaji wake wa kiroho yanakutia mashaka, anaanza kushuka kiroho. Unajiuliza huyu ndio yeye yule au sio yeye? Ni kwamba akujua kuna agano la mipaka lililowekwa kwenye maisha yake ya kiroho kwamba huyu asifike viwango fulani. Lakini leo mwana moto wa Injili Segese, ninakutangazia tunakwenda kuvunja maagano yaliyowekwa. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila agano lililowekwa, nimesema limewekwa, linalindwa na sheria. Sasa bila ya kujua sheria inayolilinda lile agano hauwezi ukalivunja. Leo nataka nikupeleke ukajue kwamba kwenye kila agano kuna sheria, kuna makubaliano yaliyowekwa, na bila ya kujua aina ya makubaliano kulivunja lile agano huwezi. Utakwenda kiroho, unafika level fulani unashuka, unaporomoka. Kanisani tunaanza kukuhesabia ibada. Jumatano alikuwemo, hakuwemo. Jumapili hakuwemo. Anakuja kuonekana Alhamisi kwenye zoni. Baada ya hapo anafutika. Unajiuliza huyu ndio yule? Ndio yeye. Hakujua kwamba kuna limitations zimewekwa kwenye maisha yake ya kiroho. Hakujua kwamba kuna agano la mpaka, kwamba huyu akue kiroho ndio afike hapa, akizidi hapa atakuwa hatari kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa sehemu fulani naendelea kuomba na mtu mmoja. Wakasema huyu mtu tunamjua. Huyu mtu tunamjua. Tukimwachia kidogo tu anatumaliza. Kwa hiyo mlifanyaje? Wakasema tulimtime akiwa bado hajitambui. Wakashika agano la bibi yake alilowahi kuweka la uchawi. Ile roho ya uchawi ya bibi yake, kwa sababu roho zinaona katika ulimwengu wa roho pia. Wakaona kilichoko ndani yake, ile roho ya bibi yake ikaoverlap, ikaenda ikamnasa mjukuu pap, akiwa bado mdogo hajijui, akaanza kutumikishwa bila kujijua kwenye mazingira ya uchawi bila ya kujijua. Hajui, anatembea chini ya laana, chini ya agano lililowekwa na wazazi wake. Hajui amebanana kwa sababu adui amfanyia timing. Aliona kwamba kuna nyota. Mwambie mwenzako, sema nyota. Kama kuna mtu ananisikia, sema nyota. Ulimwengu wa roho wana uwezo wa kuona nyota yako, wakaizoom nyota yako, wakaona vitu vya kimungu vilivyoko ndani yako. Wakishaviona hivyo, Eliki, wanachokifanya wanatafuta namna ya kukutrap kabla haujawa na ufahamu. Wakamate ile nyota, wakamate destination ya maisha yako, wakamate future yako. Maana unajua ukiendelea kukua na ile hali utakuwa ni mtu wa hatari kwao. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo ninataka tukavunje lile agano lililowekwa kwenye mipaka waliokuwekea. Chapa makofi kwa Bwana wa majeshi.
Amen, amen, amen.
Haleluya. Sema amen. Kuna wakati wa Kristo tunashindwa kufikia malengo tuliyoweka pamoja na jitihada kubwa tunazoziweka katika kutafuta mafanikio yetu. Hii inatokana na kwamba hatujajua aina ya agano lililowekwa. Haujajua aina ya agano lililowekwa. Ukijua aina ya agano, oh mwana wa Mungu, nikwambie hivi, tunapasua na kupasua. Sema amina. Hebu chapa makofi kwa Bwana wa majeshi. Lazima tufumue.
Amen.
Sema amen.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tutoboe. Elewa agano lililowekwa kwako ni la namna gani. Kwa usipofahamu aina ya agano lililowekwa kwenye maisha yako, utaendelea kutembea chini ya limitation za kuzimu. Wameweka mipaka kwamba huyu akue, asifike hatua fulani akafanikiwa. Hii inatokana na kwamba watu wengi wanakuwemo kanisani hawajui future yao ikoje. Kuna watu wamekewa maagano ya mipaka ya kiroho, mpaka wa kiroho, mipaka ya kiuchumi, mipaka ya kimaisha, mipaka ya ndoa. Hujawahi kuona kuna familia hakuna anayeolewa, hata wakizaliwa mabinti wazuri namna gani hawezi kuolewa. Na akiolewa akijitahidi, anakaa kwa mume mwaka mmoja, akizaa mtoto huko ndoa imefutika, anakwenda kwingine. Uliza sababu ni nini iliyomfanya afanye hivyo? Hakuna sababu ya msingi, ni roho iliyo ndani yake. Sema amina. Ile roho utapiga na kupiga, kama usipojua mizizi ya ile roho imewekwaje, kuna agano gani limefungwa, kutoka pale ni ngumu. Leo tunataka twende tukamwambie Mungu yale magano tunayavunja, hiyo mipaka tuliyowekewa lazima iachilie kwa jina la Yesu. Nimesema ulimwengu wa roho huwa wanaona nyota miaka mingi kabla ya wewe kuwepo, kama walivyofuatilia nyota ya Yesu Kristo. Yesu anazaliwa, wamekwisha kuona nyota. Mamajusi watabiri wa nyota wakaona kwamba yuko anazaliwa Masihi, wakafuatilia nyota yake. Kuna watu nyota zenu zimechukuliwa, zimeibiwa kabla mjapata utambuzi, na yenyewe ni kwa sababu ya milango ya maagano yaliyowekwa na wazazi. Hebu fungua kitabu kimoja cha Maombolezo, tuanzie hapo. Maombolezo 5 mstari wa 7 na wa 8. Msomaji mmoja anaweza akanisomea
Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7 na wa 8.
mstari wa 7 na wa 8. Ndio.
Baba zetu walitenda dhambi
Baba zetu ndio waliotenda dhambi, leo hii hawapo.
hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Sisi ndio tumekucha kuchukua maovu ya baba zetu.
Watumwa wanatutawala,
Tunatawaliwa na watumwa.
hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao.
Hakuna mtu akutuokoa na mikono ya watumwa. Ishi hapo mtumishi wa Mungu. Nataka niseme nini? Kanisa, unapokuwa umeokoka, wewe umefanyika mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa uzao wa kiungwana, mzao wa kiungwana, uzao wa Ibrahim. Wewe ni Isaka, wewe ni mzao wa kiungwana. Automatically unapookoka unakuwa mzao wa kiungwana. Lakini bado unatembea chini ya laana. Anasema Maombolezo hapa Yeremia, anasema wazazi wetu ndio waliotenda dhambi. Wazazi wetu ndio waliotenda dhambi, sisi tunayachukua maovu yao. Tunatembea ndani ya laana ile ile ya dhambi iliyotendwa na wazazi. Maanake kuna wazazi wako huenda walitenda dhambi, waliingia kwenye agano bila ya kujua. Wewe unatembea kwenye laana ile ile bila ya kujua aina ya agano waliloliweka. Hauwezi ukavuka mpaka walioweka maadui kwenye maisha yako. Bwana Yesu akusaidie leo kufahamu aina ya mipaka uliowekewa na maadui zako, ili twende tukabomoe, kuvunja na kuharibu na kusambaratisha na kugomoa kila ngome iliyowekwa mbele yako, kila mpaka walioweka maadui lazima mchana wa leo iachilie. Sema haleluya.
Amen, amen.
Kila mipaka lazima iachilie. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Walifanya dhambi, wazazi wetu walifanya dhambi. Leo hii tunatembea chini ya laana zao. Tunatembea chini ya laana ya wazazi. Nani atusaidie? Anaendelea kusema Yeremia hapa kwamba Watumwa wanatutawala. Watumwa wanatutawala. Maana yake uzao wa kiungwana unatawaliwa na watumwa. Mtu aliye huru anatawaliwa na mtumwa. Hebu angalia vitu hivi vinaendaje. Mimi ninachokijua, mtumwa ndio huwa anakuwa chini ya utawala wa bwana wake. Sasa wewe ni bwana wa mtumwa, lakini mtumwa anakutawala. Maana yake ni nini? Wewe unapookoka unafanyika uzao mteule wa Mungu aliye hai. Sema amina. Kwa nini utawaliwe na mtumwa? Wachawi ni watumwa. Majini ni watumwa wako. Kwa nini wakutawale na wewe umeokoka? Kanisa, Bwana asifiwe. Umeshawahi kujiuliza kwa nini nalogeka? Watu wachawi ni watumwa wako. Kwa nini wakuloge? Kwa nini ulogeke? Wachawi ni watumwa wako. Wewe ni wa kuwapigisha kwata kwa jina la Yesu. Simama, inuka chini, kwenda piga piga piga. Wachawi wanafyata mkia, wanaondoka.
Amen.
Sema amina.
Amen. Amen.
Kwa nini wakuloge? Wanakuweza kwa sababu kuna agano lililowekwa na wazazi wako ambalo mpaka wake kuuvuka mpaka umevunja lile agano lililowekwa. Sema amina. Kuna mtu naongea naye mahali hapa. Kuna haja gani ya kuokoka ukaendelea kuwa masikini? Kuna haja gani ya kuokoka ukaendelea kuwa unalogwa logwa? Kuna haja ya kuokoka. Kuokoka is to be set free from sin. Kuokolewa ni kuwekwa huru mbali na dhambi na uonevu wa aina yoyote.
Amen.
Kinachokutesa ni dhambi. Kinachokutesa ni dhambi. Aidha ulifanya wewe au walifanya wazazi wako. Ndio maana Biblia inasema wazazi wetu walitenda dhambi, leo hii hawapo, sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala. Nikwambie hivi, unalogwa kwa sababu ya dhambi ambazo umeruhusu watumwa ambao ni wachawi na ulimwengu wa giza wanakutesa kwa sababu wewe unatembea kwenye mipaka ya adui na hujavunja agano lililoshikilia maisha yako. Lakini mchana wa leo nataka liachilie kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema amen. Kwa vita vyovyote unavyopambana navyo leo katika maisha yako vinatokana na maisha yako ya baadaye. What you see in your life today, the battle you are fighting determines the success before you. Yani vita unayopambana leo inaonesha mafanikio yaliyoko mbele yako kesho. Adui hawezi akapambana na mtu anayeona hana nafasi kwake. Unanielewa kanisa? Ukiona vita vinakuja kwako vikali, ujue mimi future yangu ni nzuri, nyota yangu ni nzuri. Adui anajua akiniachia hatapata kupumzika kesho. Kwa hiyo ongeza hatua, ongeza hatua, ongeza hatua.
Yeah.
Tunapokwenda kuvunja mapambano yote, lazima adui aachilie kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Ni kwa sababu tu ameona kesho yako ikoje, ndio maana leo anatafuta namna ya kukutesa. Hallelujah. Kwa vita unayopambana nayo leo inaashiria future yako kuna nini? Kuna mafanikio. Sema amen. Tukijiuliza mtu mmoja, Yesu Kristo. Sema amen. Anayeniombea mwambie Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe. Yesu Kristo wakati anakwenda kwenye nchi ya Wagerasi, kule njiani shetani hakumwacha afike salama kwenye safari. Kwa nini Yesu alianza vita wakati alianza safari? Anakwenda kwenye nchi ya Wagerasi, lakini vita inaanzia kwenye maji. Bahari kaanza misukosuko. Misukosuko ya baharini. Yesu hakuahirisha safari. Mwambie mwenzako, na wewe usiahirishe safari. Hiyo misukosuko inaonesha mbele yako, oh, unakwenda kuvunja agano la kichawi. Mshike mkono mwenzako, mwambie misukosuko hiyo isikutishe. Mwambie misukosuko hiyo isikutishe. Kuna kazi kubwa mbele yako. Yesu Kristo anakwenda kwenye nchi ya Wagerasi. Akiwa njiani, shetani anaruhusu dhoruba ili Yesu akate tamaa, ili Yesu aahirishe, maana alijua anakwenda kwenye nchi ya Wagerasi Kuna mitambo ya kuzimu anakwenda kuitengua. Na mimi nikwambie hivi, kwenye maisha yako leo, kesho, kesho kutwa, mwakani, kuna mitambo unakwenda kutengua ya ulimwengu wa giza. Sema amina. Kuna mitambo tunakwenda kutengua, na ndio maana shetani hakukuruhusu uje kwenye ibada leo kirahisi rahisi. Kuna mikwala ilikuwepo hata leo, lakini lengo ni nini? Alijua leo tunakwenda kutengua mitego ya kichawi, mitego ya kuzimu. Anajua tunakwenda kutengua laana zote na mipaka walioiweka kwenye maisha yako inakwenda kuachilia. Chapa makofi kwa Bwana wa majeshi.
Amen, amen, amen.
Hello. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi nikwambie ndugu, pambana. Pambana. Yesu Kristo anakwenda kumfungua Mgerasi, alikutana na changamoto njiani. Zile changamoto hazikumzuia Yesu Kristo kuweza kufikia malengo, kuweza kufanya kile alichokitaka kifanyike. Na alipokwenda kwenye nchi ya Wagerasi, kuna jambo lilitendeka. Sema amina. Sema amen. Yesu alivuka mpaka alikuwa amewekewa na adui. Shetani alisema tukiweka dhoruba katika maji, inawezekana. Yesu akaogopa, akarudi. Huyu Mgerasi tuendelee kumtumikisha. Lakini leo nikwambie, Yesu alishinda, alivuka mipaka walioiweka kwa ajili yake, na Mgerasi akawa huru. Nami nikutabirie leo tunakwenda kuvunja agano na lazima uvuke. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, kila agano huwa linafanyika kwa aina ya makubaliano yanayolindwa kisheria. Na katika ulimwengu wa roho, agano lolote linalindwa na sadaka. Andika point hiyo. Katika ulimwengu wa roho, kila agano linalindwa na sadaka. Katika ulimwengu wa roho, kila agano huwa linalindwa na sadaka. Especially sadaka ya damu. Kibiblia hajaeleza sadaka ya fedha, bali sadaka ya damu. Kila agano unaliona kwenye ulimwengu wa roho linalindwa na agano la sadaka. Sisi kanisa hatuna haja sana ya kusema sadaka, maana tunayo sadaka ambayo ni damu ya Yesu Kristo. Sema amen. Iko sadaka isiyoweza kuchuja, ni sadaka ya nani? Ya damu ya Yesu Kristo. Chapa makofi kwa Bwana wa majeshi. Sadaka hiyo haichuji. Kila kuitwapo leo sadaka ile ipo. Sasa shida ni nini? Ni namna unavyoweza ukajua kuitumia hiyo damu ya Yesu. Hiyo ni issue nyingine tena. Sadaka ya damu ya Yesu ipo. Issue ni wewe kutokujua kuitumia sadaka hiyo. Lakini ukijua kuitumia sadaka ya damu ya Yesu, oh my God, sadaka nyingine hizi unatoa kwa ajili tu ya kuweza kumfurahisha Mungu wako na kuonesha, lakini iko sadaka isiyoweza kuchuja. Uokoke usiokoke, utende dhambi, shauri yako, sadaka yenyewe inabaki imesimama, inajitegemea. Sema amina. Hebu andika Mwanzo 17 mstari wa 9 hadi mstari wa 11. Mwanzo 17 mstari wa 9 hadi 11.
Biblia inasema, Mungu akamwambia Ibrahimu,
Inasema Bwana akamwambia Ibrahimu wakati anamchagua,
nawe ulishike agano langu,
anamwambia, tunaongelea habari ya agano.
wewe na uzao wako katika
Just wait my dear brother, just wait. Just wait, listen. Nafafanua. Hapa ni agano kati ya Mungu Baba anafanya agano na Ibrahim. Ibrahim ambaye tunamsoma ni baba wa imani. Mungu anafanya agano na Ibrahim. Agano hilo ambalo leo hii tunakwenda na sisi kujikuta tuko ndani yake kwa njia ya imani. Anafanya agano na Ibrahim. Anamwambia agano hili ndilo ninalofanya na wewe. Hebu anza msomaji wangu mmoja.
Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu,
Mungu akamwambia Ibrahim, wewe unachotakiwa kufanya kanisa la Mungu, anamwambia lishike agano langu,
Wewe na uzao wako kwa vizazi vyao.
Wewe na uzao wako kwa vizazi vyao. Ishi hapo kwanza nifafanue. Anasema lishike agano langu wewe na vizazi vyako vyote na uzao wao. Kwa nini Mungu anasema habari ya uzao? Hapa tumesoma katika Maombolezo, anasema wazazi wetu walitenda dhambi hata sasa hawako. Sisi tumeyachukua maovu yao, tunatembea kwenye laana ya wazazi wetu. Hapa Mungu anapoweka agano na Ibrahim, ili agano liendelee kuthibitika, anamwambia agano hili sio la kwako tu, bali ni agano litakalokwenda hata vizazi vyako vyote. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Endelea msomaji wangu.
Hili ndilo agano langu utakalolishika
Hili ndilo agano utakalolishika kati ya mimi na wewe, asema Bwana,
kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako.
na uzao wako baada yako.
Kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa.
Kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa.
Mtamtahiri nyama ya magovi yenu, na jambo hili litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi.
Yes, itakuwa ni ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Mungu anamwambia Ibrahim. Nachosema ni kwamba agano la damu. Mungu anapofanya agano na Ibrahim, achilia mbali mambo mengine ya kumtoa Isaka na kadhalika, kuna damu ilimwagika kwa ajili ya uzao. Na ndio maana akamwambia kila mtoto wa kiume atatahiriwa, atafanyiwa tohara. Maana yake kwenye kutahiriwa kuondolewa nyama kwenye kiungo cha mwili. Ile nyama ikiondolewa, damu ile ndio inafanya agano kwamba wewe na Mungu tayari umefanya agano. Bwana Yesu asifiwe. Agano ili liimarishwe, tunaona Mungu anamwambia Ibrahim, nimeweka agano na wewe, lakini agano hili linatakiwa liimarishwe. Linaimarishwaje? Lazima damu imwagike, lazima damu imwagike. Sema amina. Uimara wa agano la Mungu na uzao wa Ibrahim ni damu. Mwambie mwenzako damu. Mungu alitoa sadaka ya damu. Ibrahim alitoa sadaka ya damu kwa Mungu katika uzao wake ili kuwapatanisha na Mungu. Nafafanua nini? Naeleza habari ya namna ya agano. Usipojua nature ya agano lililowekwa kwenye maisha yako linalokutesa, kwenye maisha ya kiroho utapata shida sana kutoboa. Utasonga mbele, utarudi nyuma. Utabeba mimba zitaporomoka. Utazaa watoto watakufa. Utapata uchumi, kesho unakuwa masikini. Utaolewa, ndoa inaachana, mnaachana baada ya muda si mrefu. Kisa ni nini? Haujajua aina ya agano lililowekwa kwenye madhabahu ya giza juu ya maisha yako. Lakini leo tunakwenda kuvunja mipaka uliowekewa. Sema amen. Lile agano lililowekwa kuzuilia uzao wako, Bwana anakwenda kuliondoa. Sema amina. Lile agano lililowekwa kuzuilia watoto wako wasipate elimu linakwenda kuondolewa kwa jina la Yesu. Lile agano lililoshikilia watoto wako wasipate elimu, nasema linakwenda kuondolewa kwa jina la Yesu. Lile agano lililoshikilia uchumi wako linakwenda kuachilia siku ya leo. Sema amen. Ili kuvunja agano la mipaka, chukua muda wa kumuuliza Mungu aina ya agano waliloliweka, aina ya sadaka waliotoa, aina ya sadaka waliotoa, ili unapo apply sadaka yetu ambayo ni damu ya Yesu, uwe na accessibility ya kwenda kuvunja. Hit to the point. Unajua kuna wengine wanatoa sadaka za watoto. Biblia inasema kwamba wakawapitisha watoto wao katika moto. Maana yake walikuwa wanatoa sadaka za watoto ili wafanikiwe kichawi. Hujawahi kuona wamama wengine wamezeeka na umri unaenda, watoto wake wote wameisha. Unasema huyu bibi hajawahi kuzaa. Anakuambia alikuwa na watoto wengi na ndugu alikuwa nao wengi na mume, wote walikwenda wanakatika. Mtoto anakwenda kisimani, anarudi nyumbani, anashangaa anadondoka na ndoo ya maji, ndoo imetoka hivyo. Wanawatoa watoto wao. Sasa mtu aliyetoa sadaka ya mtoto wake ili akunase wewe, alafu wewe unaishi kizembezembe tu, kuomba utaki, ubembelezwe.
Utawezaje kuvunja agano la mipaka? Utatembea kwenye boundaries tu za adui. Ukienda huku unashangaa uchumi adui ameweka laana na mpaka ameweka. Ukienda kwenye maisha ya kiroho amekuwekea mpaka. Ukienda katika maisha ya familia amekuwekea mpaka. Ukienda kuolewa umewekewa mpaka. Kwenye ndoa ameweka mpaka. Maisha yako yanakuwa na shida. Lakini leo ninatamani mimi na wewe twende moja kwa moja kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya kwenda kuvunja mipaka iliyowekwa kwenye maisha yako. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho kila agano linalindwa na nini?
Na sadaka.
Tusome pamoja, soma pale. Katika kila agano katika ulimwengu wa roho, sema.
Katika ulimwengu wa roho kila agano linalindwa na agano la sadaka.
Yes. Katika ulimwengu wa roho kila agano linalindwa na agano la sadaka. Linalindwa na sadaka. Leo hii Mpentekoste mwenzangu, ibada za kubipu, za kusubiri ubembelezwe na mchungaji akupigie simu, mpendwa uko wapi? Naumwa na mafua, siwezi kuja kanisani. Leo na stress mchungaji, siwezi kuja kanisani. Kaa subiri stress ziishe. Sema amina. Mwambie mwenzako kaa tu nyumbani usubiri stress ziishe. Na adui akishaona amekunasia kwenye stress, na kesho ataongeza stress zingine. Kama zilikuwa ni stress za kazini, ataongeza na za kwenye familia. Inakuaje mbona uje kanisani? Oh mpendwa, wameniinukia kweli. Mimi yani siwezi kuja kanisani, mchungaji niombee tu. Sasa nikuombeje wewe uko nyumbani? Connection ya maombi inatokana kwenye ibada. Napokuwa hapa nakuombea wewe uliyeko. Sema amen. Leo nataka niombe na wewe kwa ajili ya kuvunja agano. Kuna mtu amejiandaa kuvunja agano la familia yake?
Amen.
Kuna mtu amejiandaa kuvunja agano au bado unapenda kuteswa kwenye ulimwengu wa giza? Hello?
Amen.
Msinidanganye, hakuna aliyetoka kwenye familia salama. Kama sio mama yako, baba yako, bibi yako, mjomba wako, shangazi wako, mababu zako walikuwa wachawi. Naliweka agano. Na wewe kwa sababu haujajua mipaka hiyo unatembea nayo, leo tunakwenda kuvunja maagano hayo ili mipaka hiyo uwe limitedless.
Amen.
Unatakiwa uwe limitedless. Sema amen.
Amen. Amen.
Najisikia nguvu ya kuomba na watu leo.
Amen.
Bwana akawaambia wana wa Israeli, mkitaka kufanikiwa msiweke agano pamoja nao. Ukisoma Kutoka 23, nataka nimalizie hapo niende nikaombe na watu jioni mchana wa leo. Kutoka 23 mstari wa 31 na 33 pale. 31 hadi 33. Mungu anawapa maangalizo wana wa Israeli. Alijua maagano yanaweza yakawaletea shida. Kutoka,
Kutoka 23 mstari wa 31 hadi wa 33.
Bwana anasemaje?
Nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu.
Anasema nitakuwekea mpaka. Oh, unajua Bwana ameweka mpaka wake yeye. Baraka za Bwana amekuwekea mpaka. Anasema wewe ukatembea mpaka wako mpaka hapa, baraka zako zitakuwa hapa. Shetani anakuja na kuwekea mpaka hatua moja kwamba utaishia hapa. Nakwambia hivi, vuka mipaka uliyowekewa na adui ili uende kwenye mipaka aliyokuwekea Bwana wa majeshi. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mkononi mwako,
Wote wenyeji wa nchi inaweka mikononi mwako,
nawe utawafukuza mbele yako.
nawe utawapunguza mbele zako.
Usifanye maagano pamoja nao,
Usifanye maagano pamoja na wachawi
wala pamoja na miungu yao.
wala pamoja na miungu yao.
Wasikae katika nchi yako,
Usikae pamoja nao,
wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi,
wasije kukufanya ukabadilika moyo ukamtenda Mungu dhambi.
kwa sababu ukitumikia miungu yao,
Ukitumikia miungu yao,
jambo hili halikosi litakuwa ni tanzi kwako.
jambo hili halikosi litakuwa ni kitanzi kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anisaidie uelewe. Usiwe na urafiki na watu wasiomwamini Yesu.
Yeah.
Usiwe na urafiki na watu wanaomkataa Yesu.
Amen.
Wanaweza wakasababisha ukafungwa kitanzi. Sema amina.
Amen.
Tukajifunza kuna urafiki gani kati ya Kristo na Beliari. Umeng'ang'ana, wachawi ndio rafiki zako. Hey, mnaosema vibaya wengine ndio rafiki zako. Tunakuelewaje wewe? Mwambie mwenzako hiyo ni mipaka adui amekuwekea.
Mwambie adui amekuwekea mipaka. Leo tunatakiwa tuivuke, sema amen. Tunatakiwa tuvuke mipaka tuliyowekewa na adui. Bwana Yesu asifiwe. Anampa angalizo, usifanye agano pamoja nao. Nimekuwekea mpaka toka bahari ya Wafilisti mpaka huko, nenda, mimi Bwana nimekuwekea mpaka. Adui anakuja anapunguza mpaka aliyokuwekea Bwana. Kumbe leo you are limited less. Leo hauzuiriki. Jipige kifuani, mwambie leo sizuiriki. Lazima nivuke mipaka ile. Agano lililowekwa na wazazi wangu kunifanya nitembee chini ya utumwa, ninakataa.
Kunifanya nitembee chini ya utumwa. Ninakataa.
Mimi sio wa kulogwa.
Mimi sio wa kulogwa.
Mimi sio wa kulogeka.
Mimi sio wa kulogeka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo nataka agano hilo livunjike kwa jina la Yesu. Mahali ulipo. Yeko rabasa. Niguse tena. Niguse tena. Ninaomba Baba uniguse tena. Niguse. Natamani mwambie Bwana akuguse. Niguse tena. Niguse tena. Ninaomba Bwana uniguse tena. Niguse. Yes. Niguse tena. Niguse tena. Ninaomba Baba uniguse tena. Niguse. Oh, mwambie Bwana niguse tena Bwana. Niguse tena. Ukiwa umefunika macho yako, mwambie Bwana niguse. Hilo agano, hiyo mipaka niliyowekewa na adui inakwenda kuachia. Niguse. Oh, niguse Bwana. Niguse tena. Baba, ninaomba kwa ajili ya viongozi wa kitaifa katika vyama na serikali. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ninamwombea. Ninamwombea umpe hekima, umpe nguvu na utashi kwa ajili ya taifa la Tanzania. Baba, mwezeshe waziri mkuu, makamu wa rais na viongozi wengine, mawaziri katika wizara mbalimbali, wakuu wa mikoa Bwana, wakuu wa wilaya. Oh, nawaombea wakurugenzi wa halmashauri zote. Naomba kwa ajili ya vitongoji, naomba kwa ajili ya balozi zote. Oh, amani uliyotupatia ni tunu ya kipekee ndani ya taifa la Tanzania. Ninaibeba Tanzania, ninaibeba Tanzania Bwana. Tupe umoja na mshikamano ili tukaifanye kazi yako Bwana. Yesu aliye hai, Yesu aliye hai. Naombea amani ya nchi hii, naombea amani ya nchi hii, naombea amani ya nchi hii Bwana. Yeyote anayekuja kinyume na amani ya Tanzania asifanikiwe. Anayeombea Tanzania mabaya asifanikiwe Bwana. Tanzania ni nchi ya amani, ninaibeba mikononi mwako Bwana. Viongozi wa vyama vyote vya serikali, serikali naibeba, naiombea Bwana. Baba, asante kwa ajili ya Tanzania. Ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, naomba nikiamini.